Pengine tuseme ni moja ya siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana kwa hamu na wapenzi wa soka wengi hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na kuwepo kwa mechi nyingi sana tofauti na ile ambayo tunatamani kwenda kuishuhudia ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya bingwa mtetezi kutokea nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans dhidi ya MC Alger. Lakini pia kuna mechi zingine nyingi sana ambazo zinapigwa siku ya leo. Tuachane na hilo. Habari za wakati huu kwanza, wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media, habari za majukumu na habari za siku nzima ya leo ya Ijumaa mosi, weekend hii ndugu yangu, umejipanga kutoka kwenda wapi? Karibu, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelee kutumia nafasi hii kukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Hii leo majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za hapa kwetu nchini Tanzania, mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans watashuka dimbani kuweza kumenyana dhidi ya MC Alger. Mchezo wa pili kwa timu zote mbili hatua hiyo ya makundi klabu bingwa barani Afrika na ambao umepangwa kutazamwa na watu wengi zaidi. Sasa kuelekea katika mchezo huu kuna jambo ambalo natamani tuweze kushare pamoja, na hii ni rekodi ambayo inaonyesha tokea mwaka 2016 mpaka mwaka 2023-24 timu ambazo Young Africans ameshaweza kucheza nazo kutokea hapo nchini Algeria na matokeo yaliweza kuwaje. Pengine historia itaweza kutupa tathmini ya kile ambacho kinaweza kutokea hii leo. 2016 Young Africans wakiwa nyumbani waliweza kushinda idadi ya goli 1-0 dhidi ya klabu ya MO Béjaïa, na walipoenda kule nchini Algeria walifunga goli 1-0. 2017 Young Africans walicheza na MC Alger ambao wanacheza nao hii leo nyumbani, akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Alipoelekea kule nchini Algeria alifungwa idadi ya magoli 4-0. 2018 dhidi ya MC Alger, Young Africans aliweza kufungwa idadi ya magoli 4-0 ugenini, lakini nyumbani akaibuka na ushindi wa goli 2-1. 2022-23 MC Alger tena Young Africans akiwa nyumbani alifungwa idadi ya goli 2-1, lakini alipoenda kule nchini Algeria alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. 2023-24 Belouizdad alimfunga Young Africans kwa idadi ya goli 3-0, na shughuli ilikuja kuwa pevu kwa Waarabu walipokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walikumbana na idadi ya magoli 4-0. Next match ni leo, MC Alger dhidi ya Young Africans wa Algeria dhidi ya timu kutokea nchini Tanzania. Yanga kuendelea kuyafanya yale maajabu yake ambayo amekuwa akiyafanya recently anapokuwa ugenini, tuone itakuwaje. Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.